Songea Agrovet and Animal Care ni mabingwa wa kuuza dawa za kilimo na mifugo, vyakula vya mifugo, mbegu bora za mazao mbalimbali. Pia ni waagizaji wa kuaminika wa vifaranga vya kuku, na ukija kwetu utapata ushauri wa kilimo na ufugaji bure kabisa. Tunapatikana katika ofisi zetu zilizopo Songea mjini, nyuma ya jengo la CCM mkoa, karibu na hazina ndogo na Msamala kwa Mauki. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0717227177 na 0767227177 na barua pepe ni emmanuelkomba14@gmail.com.
Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Daniel Ndumbaro amewataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa wa homa ya mapafu wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona, kwa kuwa mpaka sasa ugonjwa huo bado haujapata tiba. Dr. Ndumbaro ameongeza kuwa serikali itaendelea na utaratibu wa kuwaweka karantini watu wote watakaohisiwa kuwa na maambukizi, ikiwa ni pamoja na wale wanaoingia nchini kutoka nchi za nje ili kuzuia kuenea zaidi kwa ugonjwa huo, huku akiwataka Watanzania kuchapa kazi.
Lakini wapongeza kwa maandalizi ya kukabiliana na corona. Na baadhi ya watu wanataka kutuadaa kipindi hiki cha corona kwamba ati serikali haijafanya chochote. Corona haina tiba. Hakuna dawa kwamba serikali inunue dawa hii kwa ajili ya kuwatibu watu corona. Njia ya kutibu corona ni kujikinga nayo tusipate maambukizi. Na kujikinga tusipate maambukizi tunaanzia shughuli kama ile kunawa kwa sabuni na maji ya kutiririka. Lakini pia kuweka social distance. Zaidi ya maandalizi haya ambayo serikali imeyafanya na sisi tumeyaitikia, tuendelee kumuomba Mungu janga hili lisije kutupata kwa kiasi kikubwa. Sababu ni ugonjwa ambao unatetemesha wenye mabavu. Sisi tuchukue tahadhari, tumuombe Mungu. Lakini kipindi hicho tunafanya hivyo, tusiache kufanya kazi. Kwa sababu corona inaua, lakini njaa inaua zaidi. Tuendelee kufanya kazi, kuzalisha, ili janga litakapokwisha tuwe na chakula na maisha yaweze kuendelea kama kawaida.
Katika hatua nyingine, Dr. Damas Ndumbaro ametoa msaada wa kompyuta na printer katika shule ya sekondari Siri pamoja na kompyuta katika shule za sekondari za London, Ruvuma, Songea Girls pamoja na Songea Boys ili ziweze kuwasaidia walimu kutoa elimu bora.
Chukua thamani ya hii printer, thamani ya kompyuta, hiyo CPU, screen na speaker, vyote kuja kuvijumlisha. Lakini kuna mtu haoni kama vina thamani hivyo. Anaona shilingi 10,000 aliyopewa yeye binafsi ina thamani zaidi kuliko kompyuta na hivi vitu vya milioni 3 ambavyo vitahudumia vijana wote ambao tunao hapa. Kuna wanafunzi wetu wengine hapo ndio wataiona kompyuta ya kwanza hii.
Wakizungumza na Ruvuma TV, baadhi ya walimu wa shule za sekondari zilizopokea msaada huo wamesema kompyuta hizo zitaondoa kero ya kutembea umbali mrefu na kutumia muda mrefu kufuata huduma ya kuchapisha mitihani pamoja na kuwawezesha kupata taarifa mbalimbali mtandaoni.
Kwa kweli umetuletea zawadi hii katika kipindi mwafaka kabisa, kwa sababu ni siku chache tu ambazo tulikuwa tunaandaa mitihani hapa, tulikuwa tumepata tabu kidogo, kwa sababu ni kompyuta moja tu ambayo ilikuwa inafanya kazi kipindi cha tunaandaa mitihani, lakini kwa sasa hivi kwa kutuletea kompyuta, kwa kweli umetuongezea nguvu katika utendaji wa kazi, tunashukuru sana.
Jambo hili limekuja kwa sasa kwetu ni jambo la msingi sana, na hii ni kutokana na kuwepo na mahitaji makubwa sana kwa sasa ya zana kama hizi ambazo tumezipata kwa sababu ya huu mpango wa elimu bure. Kwa tunashukuru sana kwa kupokea kompyuta pamoja na printer.
Kompyuta hii itaturahisishia utendaji wa maandalizi ya mitihani na mambo mengine ya kiutawala katika shule yetu. Kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa ajili ya huo msaada mkubwa wa kompyuta ambao ametuletea katika shule yetu.
Hii ni Ruvuma TV Online. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Usisahau kulike na kusubscribe. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Kikubwa, acha mawazo yako kwenye comment.